Yangu naitwa Jamila Yusuf, mkuu wa wilaya ya Mpanda. Napenda kutumia nafasi hii kuwatangazia na kuwakaribisha wananchi kushiriki katika mbio za Mwenge wa Uhuru. Tunatarajia mbio za Mwenge wa Uhuru kuingia katika manispaa ya Mpanda. Mwenge wa Uhuru utakapofika katika manispaa ya Mpanda utakimbizwa kwa takribani kilomita 60.69 ambapo utakagua, utazindua na kutembelea miradi yenye thamani ya shilingi bilioni 1.021 na miradi ambayo itatembelewa mara baada ya Mwenge wa Uhuru kuwasili katika viwanja vile vya shule ya sekondari ya Magamba ambapo ndiko eneo la mapokezi. Kutakuwa na klabu itatembelewa pale shule ya sekondari ya Magamba, lakini baada ya kutoka pale Mwenge wa Uhuru utatembelea na kukagua shughuli za vijana ambao wamepata mkopo kutoka halmashauri wa asilimia 10 na wamepokea mkopo wa shilingi milioni 13. Kwa hiyo Mwenge wa Uhuru utashuhudia ni kwa namna gani mikopo ile imeweza kuwanufaisha vijana wetu wa manispaa ya Mpanda. Mara baada ya kutoka pale Mwenge wa Uhuru utaelekea shule ya msingi ya Magamba ambapo utakagua na kutembelea mradi wa mazingira. Na mradi huo wa mazingira pia ni sehemu ya utekelezaji wa maelekezo ya serikali ya kuhakikisha tunapanda miti pamoja na kutunza na kuhifadhi mazingira yetu katika manispaa yetu ya Mpanda. Mara baada ya kutoka hapo, Mwenge wa Uhuru utaelekea kata ya Ilembo. Kwenye kata ya Ilembo, Mwenge wa Uhuru utazindua daraja ambalo limejengwa chini ya usimamizi wa TARURA na daraja lile limegharimu shilingi milioni 475. Mara baada ya uzinduzi huo, tunatarajia Mwenge wa Uhuru utaelekea shule ya sekondari ya Kawalioa ambapo kuna nyumba ya walimu 2 in 1, na pale Mwenge wa Uhuru utafanya uzinduzi wa nyumba hiyo ya walimu. Na mara baada ya kutoka pale Mwenge wa Uhuru utaelekea kwenye mradi wa mtu binafsi ama mradi wa kijamii kwa maana ya hoteli ya Moscow, ambapo Mwenge wa Uhuru utatembelea na kukagua shughuli hizo ambazo zimefanywa na mwekezaji wetu, na ikiwa ni ishara ya uwekaji wa mazingira mazuri ama mahusiano mazuri kati ya serikali na sekta binafsi. Mara baada ya kutoka hapo Mwenge wa Uhuru utaelekea shule ya sekondari ya Mwangaza ambapo pale Mwenge utashuhudia ni kwa namna gani serikali imeweka mazingira mazuri kwa watoto wenye ulemavu ili waweze kupata haki kama watoto wengine. Na pale Mwenge wa Uhuru utagawa viti mwendo kwa wanafunzi wawili. Na baada lakini pia kutakuwa na klabu ambayo pale itazinduliwa shule ya sekondari ya Mwangaza. Mara baada ya kutoka pale Mwenge wa Uhuru utaelekea kituo cha afya cha Kazima ambapo Mwenge wa Uhuru utazindua majengo mawili kwa maana ya jengo la OPD, jengo la maabara pamoja na kichoma taka. Na mradi huu uliwekwa jiwe la msingi na mbio za Mwenge wa Uhuru wa mwaka jana. Kwa hiyo mwaka huu Mwenge wa Uhuru utazindua majengo hayo niliyoyataja matatu, na gharama za kituo hiki cha afya ni shilingi milioni 250. Na pale kwenye daraja nadhani nako nimeshaeleza gharama zake. Na kwenye kituo hiki cha afya cha Kazima tunatarajia pia Mwenge wa Uhuru utagawa mitungi ya gesi isiyopungua 20 kwa wananchi wetu, ikiwa ni sehemu pia ya kuendeleza mkakati wa matumizi ya nishati safi ya kupikia pamoja na utunzaji wa mazingira. Baada ya kutoka pale, Mwenge wa Uhuru utarejea kwenye eneo la Mkesha ambapo ni viwanja vya Azimio, na pale kutakuwa na shughuli za kiserikali pamoja na taasisi za serikali pamoja na za jasiriamali pamoja na kongamano la vijana wasiopungua 1000 katika manispaa yetu ya Mpanda. Na kwenye eneo hili la Mkesha tunatarajia pia tutakuwa na burudani za wasanii kutoka ndani na nje ya wilaya ya Mpanda, na tumejipanga pia katika manispaa yetu ya Mpanda kuleta wasanii ambao watawaburudisha vizuri wananchi wetu wa Mpanda ili waweze kufurahia sherehe ama mbio za Mwenge wa Uhuru katika manispaa yetu ya Mpanda. Kwa ujumla wake tumejipanga kuhakikisha usalama unakuwepo kipindi chote ambacho mbio za Mwenge wa Uhuru zitakuwa katika wilaya yetu ya Mpanda.
Na kwa ujumla wake miradi ambayo itatembelewa, itazinduliwa pamoja na kukaguliwa na mbio za Mwenge wa Uhuru katika wilaya ya Mpanda zina thamani ya shilingi bilioni 2.064 katika wilaya yetu ya Mpanda. Nitumie nafasi hii kualika wananchi wa manispaa ya Mpanda kushiriki katika mbio za Mwenge wa Uhuru kuanzia eneo la mapokezi, maeneo ya miradi pamoja na eneo la mkesha.